Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa katika kurasa zake za mbele. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya kila siku. Tuanze udondozi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia akemea ubakaji ndoa utotoni. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika sekondari za serikali moto, wasichana wang'ara ufaulu ni matokeo ya mitihani kidato cha sita. Habari katika ukurasa wa pili. Bilioni 100 za Samia zashusha tena bei ya petroli diesel. Habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Dr. Mwinyi ampongeza Brea ushirikiano na SMZ. Habari katika ukurasa wa 4. Mkurugenzi kizimbani viatilifu vya milioni 111. Habari katika ukurasa wa 4. Mtoto aliyejeruhiwa mauaji ya wanafamilia 6 afariki. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Kiswahili sasa lugha rasmi Uganda. Habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti ya Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mwanafunzi afungua kesi umri kugombea ubunge. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu Jumatano ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele matokeo kidato cha 6 2022, ni serikali ya ng'ara ufaulu, zaingiza shule 7 kati ya 10 bora. Tabora Boys yarudi kivingine masomo ya sayansi, wasichana mazinde juu, moto wa kuotea mbali. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi likiandika sababu za ufaulu, vinara sayansi, lakini pia vinara sanaa. Hapa pana shule mbalimbali pamoja na sababu za kufanya vizuri kwa wanafunzi hao. Ukipata nakala yako ya gazeti Mwananchi utasoma kwa urefu zaidi. Lakini pia gazeti hili limeandika ubakaji wa mshutua Samia atoa agizo, agusa wauguzi wanavyochangia vifo vya wajawazito, ampa maelekezo Waziri Ummy. Habari katika ukurasa wa 3. CCM katiba isitekwe na wanasiasa. Habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika sababu za vigogo TPA kufyekwa. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Nyerere alivyolinda CCM kwa vyama vingi. Habari katika ukurasa wa 6. Mbivu mbichi ubunge wa Mdee wenzake leo. Habari katika ukurasa wa 12 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni shule za serikali za tisha form 6, wanafunzi mchepuo wa PCB wagaragaza kila kona, ufaulu waongezeka kiduchu, Kamebus ya mkoani Kagera ya wakinara. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Gazeti Majira limeandika TMDA yaonya wanaotumia Viagra. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Royal Tour yazidi kuongeza watalii. Habari katika ukurasa wa 3. Sudan waahidi kurejesha uongozi wa kiraia. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika graphite kuanza kuchimbwa Ruangwa. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti Majira likiandika mauzo ya madini ya paa Zanzibar. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele kama yalivyo magazeti mengine. Matokeo kidato cha 6, shule mbili za kata zaangusha vigogo, zote ziko kijijini, wasichana bado hawashikiki, waliong'ara kitaifa waanika siri ya ufaulu. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Nipashe limeandika 72 walivyonaswa operation Loliondo, wamo raia wa Kenya. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Rais Samia abaini mabinti waliobakwa waugua fistula. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Gazeti Nipashe limeandika CRDB yatua DRC dola milioni 30 sokoni. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika makamu mkuu wa shule asimamishwa kazi kwa tuhuma za mapenzi na wanafunzi wake. Habari inaendelea katika ukurasa wa 7 wa gazeti Nipashe. Kwa gazeti Nipashe yaliyomo habari nyingine zilizopewa kipaumbele Ni mtuhumiwa wa mauaji ya wanafunzi akamatwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele kwenye habari za michezo na burudani limeandika Dybala akaribia kutua Inter Milan, habari katika ukurasa wa 22. Manara amwangukia rais TFF, habari katika ukurasa wa 24. Magazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumatano leo, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumatano leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni katiba mpya haikwepeki. Jaji Werema asisitiza mchakato na si viraka, ni aliyepata kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Shaka asema CCM imekubali kwani Samia amefungua nchi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika bandari hatari, ukiteuliwa kuwa mkurugenzi usishangilie, wengi waliotimuliwa waliishia mahakamani, wadau wasema hata akiletwa malaika atang'oka tu. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika shaka CCM ni imara, hakuna mgawanyiko. Habari katika ukurasa wa 3. Matokeo kidato cha sita, shule za serikali wasichana watikisa 10 bora. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni maagizo ya Rais Samia sekta ya afya aliyetoa wakati akizindua jengo la kisasa katika hospitali ya CCBRT. Aridhishwa namna ilivyojengwa. Balozi Ujerumani atoa pongezi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika matokeo kidato cha sita kishindo, Mazinde juu Tabora Boys zatoa 10 bora wasichana vinara sayansi, wakuu wa shule watoboa siri ya mafanikio. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika shaka CCM haiumizi kichwa, mgombea urais 2025. Sri Lanka yatangaza kufilisika. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika waziri afafanua mgawanyo ardhi Msomera. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika bilioni 54 kujenga mradi wa maji Ruangwa Nachingwea. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Mwinyi Tony Blair wateta kuhusu suala la ushirikiano. Habari katika ukurasa wa 3. Wakazi kijijini Msomera kicheko nyumba walizopewa na serikali. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni 99.87 wafaulu ni matokeo kidato cha sita, shule za serikali za ng'ara, wasichana wakiongoza nafasi za juu. Shule 10 bora, Kame Boys Sekondari Kagera, shule binafsi Kisimiri Sekondari Arusha, shule ya serikali Tabora Boys Sekondari Tabora, shule ya serikali Tabora Girls Tabora, shule ya serikali. 5 ni Ahmes Sekondari ya Pwani, shule ya binafsi. 6 ni Dareda Sekondari Manyara, shule ya serikali. 7 ni Nyaishonzi Sekondari Kagera, shule ya binafsi. 8 ni Mzumbe Sekondari Morogoro, shule ya serikali. 9 ni Mkindi Tanga, shule ya serikali. 10 ni Ziba Tabora, shule ya serikali. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Majaliwa wa Tanzania, tuzingatie mila na desturi zetu. Habari katika ukurasa wa 8. Rais Samia azindua jengo la mama mtoto CCBRT, lina miundombinu ya kuwahudumia wajawazito 12,000 kwa mwaka. Habari ni katika ukurasa wa 4. Bilioni 54 kufikisha maji Ruangwa Nachingwea. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatano ya leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Yanga Sports Club kushusha kwa mpigo Aziz Ki apewa siku special, wanaoachwa wahaha mjini. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika kocha Maki atua kambini Simba kushusha kiraka mpya, leo da mastaa tumbo joto, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika Simba kuvuna mihela ligi mpya, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Coastal Union yapiga shilingi milioni 255, habari kwa urefu zaidi ikiandikwa katika ukurasa wa pili, ikipambwa na picha ya kiungo wa Coastal Union Victor. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Man United ya saka watano, habari katika ukurasa wa 18. Kipa wa Geita Gold anogewa, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika hadithi mpya machozi, tetesi zote za usajili ndani, Jesus anza tizi Arsenal, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Edo na simulizi mpya ya Fabrizio, here we go, ikiwa ni sehemu ya 5. Habari inapatikana kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti Mwanaspoti, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti Jumatano ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti ya Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kocha Mserbia aleta mfumo wa mabao Simba Sports Club. Kocha Berkane Yanga jiandaeni, Simba Sports Club wanarudi wa moto. Lakini pia gazeti hili limeandika Hersi nitawajengea Yanga uwanja wa kisasa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Morrison apunguza mkongo Yanga Sports Club, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Bobos mambo safi ni yule aliyopendekezwa na Aucho Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bangala aipa Yanga striker Mkamerun, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika Firi amtaka Chama apandisha mzuka Simba Sports Club, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion kwenye ukurasa wake wa mbele Jumatano leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Champion linakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano leo. Asante kwa kuwa pamoja na sisi.